Mambo 8 ambayo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa. Asilimia kubwa ya wanaume, kuna baadhi ya mambo ambayo wanajifunza kwa kuchelewa, na kwa kupitia kuchelewa kwao inawafanya waishi maisha ya majuto na maumivu. Kabla hatujaendelea, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Yafuatayo ni mambo 8 ambayo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa. Jambo la kwanza, kadri unavyozungumza kidogo ndivyo maneno yako yatakuwa muhimu. Kadri unavyosema kidogo ndivyo maneno yako yatakuwa muhimu. Asilimia kubwa ya wanaume wamejikuta wanadharauliwa kwa sababu ya maneno yao mengi wanayozungumza. Leo ningependa kukwambia ya kuwa kadri unavyosema kidogo ndivyo maneno yako yatakuwa ya muhimu. Jifunze kuzungumza kidogo na zungumza pointi, hiyo itakufanya maneno yako yawe ya muhimu. Jambo la pili ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa, unapozingatia matatizo utakuwa na matatizo zaidi, na unapozingatia uwezekano utakuwa na fursa zaidi. Hili ni jambo la pili ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa. Unapozingatia matatizo utakuwa na matatizo zaidi, na unapozingatia uwezekano utakuwa na fursa zaidi. Siku zote unapozingatia matatizo tu utakuwa na matatizo tu, lakini unapozingatia uwezekano kwenye lile jambo ambalo unalifanya, siku zote utakuwa na fursa zaidi. Siku zote jifunze kuzingatia uwezekano na sio kuzingatia matatizo. Jambo la tatu ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa sana, usiogope kujaribu kitu kipya, kwa sababu maisha huchosha unapokaa ndani ya mipaka ya kile unachokijua. Siku zote kama wewe ni mwanaume, usiogope kujaribu kitu kipya, kwa sababu maisha huchosha unapokaa ndani ya mipaka ya kile unachokijua. Kwa hiyo jifunze kitu kipya na wala usiogope kufanya kitu kipya, kwa sababu unapobakia na kitu cha zamani siku zote utaona maisha ni magumu. Kwa hiyo usiogope kujaribu kitu kipya, kwa sababu maisha huchosha unapokaa ndani ya mipaka ya kile unachokijua. Lakini jambo la nne ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa, hakuna kitu unachojisikia vizuri kama kile kitu unachokifanya kutoka moyoni. Siku zote hakuna kitu unachojisikia vizuri sana kama kile kitu unachokifanya kutoka moyoni. Siku zote hakikisha unafanya kitu kutoka moyoni, kwa sababu kitu chochote ambacho utakifanya kutoka moyoni kitakufanya ujisikie vizuri sana. Jambo la tano ambalo wanaume wengi huchelewa kujifunza, Wewe ni kielelezo cha watu watano unaotumia muda mwingi nao. Unapaswa kutambua wewe ni kielelezo cha watu watano unaotumia muda mwingi nao. Lakini jambo la sita ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa, uwezo wako unahusiana moja kwa moja na jinsi unavyojijua vizuri. Siku zote uwezo ulionao unahusiana moja kwa moja na jinsi unavyojijua vizuri. Kwa hiyo, kadri unavyojijua vizuri ndivyo uwezo wako ulivyo. Lakini jambo la saba ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa, haijalishi ni uchungu kiasi gani sasa, siku moja utaangalia nyuma na kutambua mapambano yako yamebadilisha maisha yako kuwa bora. Siku zote haijalishi ni uchungu gani unaopitia sasa, kuna siku utageuka na kuangalia nyuma na kutambua ya kuwa mapambano yako yalibadilisha maisha yako kuwa bora. Kwa hiyo usikate tamaa kabisa. Jambo la nane ambalo wanaume wengi hujifunza kwa kuchelewa, mara tu unapoanza kuzingatia mambo unayoshukuru ukiyapata, utaanza kupoteza mtazamo wa mambo ambayo umepungukiwa. Siku zote unapoanza kuzingatia mambo unayoshukuru kwa ukiyapata, utaanza kupoteza mtazamo wa mambo ambayo umepungukiwa. Kwa hiyo jifunze kushukuru. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane wakati ujao.